Nilishafika Sumbawanga tayari.
Sawa, kijana wangu atakuwa yupo karibu kufika hapo, atakuchukua tu akulete tuanze tiba.
Ah, sawa, msinichomeshe mahindi sasa. Sawa mganga.
Usijali, anafika muda si mrefu.
Kaka, eti magari ya kwenda Kamwanga hapa nayapata wapi?
Yanapatikana Kagiza. Jifunze kusalimia watu na utafute mwingine wa kumuuliza. Ukiniuliza tena nitakuelekeza jeshini. Sabuni ya salamu ushadondosha chooni, utakuja kuzikwa na nani usalimie watakao kuosha? Hebu toka.
Hey, basi ni njia tu nimeuliza.
Na mimi nijibu tu nimekupa.
Na watu wengine sijui wakoje. Ndio nikaulize mbele huko.
Muone na kiuno chake kilivyokaa upande ka pedeli ya baisikeli. Mwanamke una umbo gumu, hata ukitembea alikusapoti. Unatembea vya nini? Si ulale ndani. Habari, wewe ndio mteja wa mzee Manyamnyam? Eh, ndo mimi. Tuongozane. Kabla sijanyanyuka hapa na nuia. Nikirudi da na kodi apartment mbili, moja nguo zangu, nyingine na ala mimi. Alafu nitaenda swimming, nitaoga siku 3 mfululizo.
Kaka, tuondoke, nifate.
Amina.
Hili ni eneo la makaburi. Kwa kuwa umefika, yatakiwa uoge dawa na nguo zako zote usibadilishe. Unaoga kuondoa nuksi, kila kitu. Kijana atakuonesha sehemu ya kuogea hapo. Ukimaliza uje tufanye kazi ya pili. Nuia kila kitu unachokitaka kwenye maisha yako wakati unajimwagia.
Maji tayari shaandaa.
Haya, kaoge urudi.
Naoga. Nanuia niwe tajiri, tajiri kweli. Nipendwe na watu. Nasikia sitofanya kazi ngumu ila nitapata hela. Yaani ni hayo tu, mengine nitayasema nikiona hela.
A few moments later.
Sasa tunaenda kufanya kazi ya pili. Hii ni kafara ya kuchinja fisi kipofu. Unajua kuchinja?
Kuku tu ila fisi chinjeni wenyewe na nyama mnakula.
Wewe ndio utakaye kula.
Mganga, si ulikuwa mzima lakini.
Halafu kwanza ungemalizia kile kiasi cha pesa ili kijana afate vitu alete, tuendelee na kazi. Huu muda tunaendelea na kazi zingine, yeye afate vitu.
Sawa, si ilikuwa bado 500,000. Sasa natoa 600,000 kwa sababu ndio iliyomo kwenye simu. Hiyo 100,000 mtanipa mkononi.
Okay. Mpe na mizigo yako kijana apitishe nyumbani. Tukitoka kwenye kazi tutapitia nyumbani. Leo ulale nyumbani, kesho ndo utaondoka. Kwa hiyo mpe na mizigo yako aondoke. Hata saa kila kitu vua, mizimu itakasirika tunakoenda. Vua. Vua ambavyo sio vya maana.
Sawa. Ngoja, na kwenye begi humu kuna vindalandala. Ngoja nivae ndala nivue viatu.
Inatakiwa pia turudi stendi tukachukue nyayo zako ulivyotua.
Pale kuna simenti.
Mimi nitaziona. Ndo maana nikaitwa mganga. Haya, mpe kijana vitu tuondoke.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Ulikaa hapo?
Hapa ndipo nilipofikia.
Una mfuko hapo, niwekee kitu.
Labda suruali.
Basi ngoja niangalie hapo dukani. Usitoke hapa na usimuongeleshe mtu.
Hakuna shida.
2 hours later.
Marehemu ndo ameshuhudia. Yaani nimepanda basi kuja kuoga na kuingizwa kwenye dimbwi la mawazo. Manyamnyam kaninyamua kila kitu. Hajarudi mpaka sasa hivi. Sijui amegongwa na gari, sijui kafanyeje, sipajui kwake. Nimekutana makaburini nikashitaki wapi? Hata nikienda polisi nawaambia cheti nimeachana, nimemtuka niacha makaburini. Na Julia Sumbawanga.